Sio record label tena.
Okay.
Yes.
Niliona chapisho lako moja unasema kuwa yeye mbona aliharibu ama aliivunja record label ya Kings Music kwa kuchukua wasanii wake. I'm not really sure kama ulikuwa umeandika wewe ama nimekutana naye wapi.
Yani unajua kilichotokea pale ni kwa staili ile ile tu. Harmonize wale madogo wale wakina Killy na Cheed walipitia kwa Diva wa Clouds yule sasa hivi ambaye yuko Wasafi, kuomba kuja kujoin Konde Gang kwa sababu Diva alikuwa na ukaribu na Harmonize hivyo, kwa hiyo ikawa rahisi kuwa link na kukubaliana akaingia pale, lakini mwanzo haikuwa kwamba yani kwenye hilo Harmonize sio kwamba ndo aliyekuwa amewatongoza wale watu kwamba watoke kule waje huko, hapana. Ni the same hata kwa IBRAAH na Anjella, sio Wasafi wamewataka wale watu, isipokuwa mimi binafsi ukiniuliza kwa nini, mimi ni mwenyewe nilikuwa natamani kama IBRAAH tokea mwanzo kama wale Wasafi ndio wangekuwa wamemuona wakamchukua. Unajua IBRAAH ni mtu fulani ambaye ni very talented, yani dogo ni talented, ana kipaji, ana uwezo mkubwa sana, lakini alikopitia alikoanzia ndio alikuja alikofeli. Yani hakutakiwa, angekuwa yule yuko Wasafi leo IBRAAH angekuwa mtu mmoja mkubwa sana. Sababu ana kipaji, ana uwezo. Yes, IBRAAH ana kipaji, ana uwezo, ila hakuwa kwenye mikono salama. Ndio maana unaona mpaka hivi yupo anapiga mark time, yuko hapo alipo. Kwa hiyo Harmonize kama nilivyokuambia hakuwa ndio sababu ya wale akina Cheed na Kidi kutoka na Cheed kutoka kule kuja huku. Diva ndo aliwafanyia connection kuja huku. Sasa sijajua Diva ilikuwa.